Kwa mtu ambaye hakuwa akifahamu kwamba hii ni mechi ya namna gani, bila shaka angeweza kushawishika kuamini kwamba Simba mnyama dhidi ya Azam walikuwa wakicheza katika mechi fulani hivi ya fainali. Ni kwa nini? Lilikuwa ni bonge la mechi, mechi haswa iliyojaa ufundi mwingi, lakini iliyojaa ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Ni kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, lakini mwisho wa siku wala si fainali, ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam wakicheza mechi ya 14 kati ya mechi 30, Simba wakicheza mechi yao ya 13 kati ya mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2023-24. Lakini mwisho wa siku maelfu ya mashabiki waliofika kwenye uwanja wa CCM Kirumba na wengine waliokuwa wakifuatilia matangazo mubashara kupitia Azam Media hakika waliridhika haswa kutokana na namna mechi ilivyokuwa. Mechi haswa, mechi inayoonyesha ni kwa nini Ligi Kuu Tanzania Bara inatajwa na CAF, shirikisho la soka barani Afrika, kwamba ni miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika. Leo hii Simba ikiwa nyumbani, lakini ikiutumia uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, Azam wakiwa wageni, Mwalimu Abdelhak Benchikha kwenye mpango kazi wake Simba golikipa leo hii alicheza Ayubu Lakred. Namba 2 alianza Israel Patrick Mwenda, ingawa baadaye alikuja kutoka akaingia Kapombe katika kipindi cha pili. Nambari 3 alicheza na odha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, lakini katikati walioanza alikuwa ni Shemalon Fondo pamoja na Bakari Hussein, ambaye hata hivyo Bakari Hussein alikuja kutoka katika kipindi cha pili na mwalimu Benchikha alimtoa akamuingiza Kennedy Juma Wilson. Katika viungo wawili wa ukabaji alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Babacar Sarr. Viungo watatu wa ushambuliaji, kushoto alikuwa Clatous Chota Chama, inaonekana kwenye makaratasi, ingawa kwenye kucheza alikuwa akienda kushoto na kulia na kati. Halafu kulia alikuwepo Kibu Dennis Prosper, wakati katikati alikuwepo Saido Ntibazonkiza. Mshambuliaji kinara leo hii kwa Simba alianza Freddy Michael Koublan, striker ambaye Simba amemsajili hivi karibuni wakati wa usajili wa dirisha dogo, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Lakini Azam chini ya mwalimu Yusuf Dabo na mwenzake Bruno Ferry, golikipa leo hii alikuwa ni Mohamed Mustafa, kipa ambaye wamemsajili wakati wa kipindi cha dirisha dogo la usajili akitokea timu ya El Merreikh ya Sudan. Ni kipa wa timu ya taifa ya Sudan huyu Mohamed Mustafa. Namba 2 alicheza Lusajo Mwaikenda, 3 alicheza Pascal Msindo, halafu katikati leo hii alikuwepo Yannick Bangala Litombo, lakini pia mchezaji aliyemsajili kutoka Amerika Kusini Azam wakati wa dirisha dogo la usajili, huyu tunamzungumzia ni Mendoza. Lakini katika viungo wawili wa ukabaji, maana Azam nao waliingia na mfumo wa 4-2-3-1 kama wa Simba, kulikuwepo na Yahya Zaid pamoja na mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana James Akaminko. Mbele yao alikuwepo Faisal Salum Feitoto, kulia alikuwepo Jibril Sillah mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal, lakini kushoto alikuwepo Abdul Hamisi Suleiman Sopo, wakati mshambuliaji kinara alikuwa Prince Mpumelelo Dube, mchezaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe. Katika kipindi cha kwanza timu zote zilikuwa zikicheza kimahesabu zaidi, Simba wakionekana kufika zaidi katika lango la Azam, Simba wakifika zaidi katika lango la Azam, Azam wakifika mara chache, lakini wakionekana kumiliki mpira zaidi hususan katika eneo la kati kila mara walipopata nafasi hiyo. Hata hivyo ni Azam ndio walioanza kutangulia kupata bao katika mechi hii. Katika dakika ya 14 ilikuwa vipi? Ni kwamba mpira aliuanzia golikipa Mohamed Mustafa katika kile ambacho inaonekana walifanyia mazoezi vya kutosha na kuisoma Simba, hususan safu yake ya ulinzi pindi timu yao inapokuwa inafanya pressing, inafanya shinikizo la juu kwenye eneo lao. Mohamed Mustafa alimwanzia mpira Yahya Zaid ambaye alikuwa ameshuka kuja kupokea mpira. Wakati huo aliyekuja kufanya pressing huku alikuwa ni pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Wakati huo alikuwa akijaribu kufanya pressing katika eneo la Azam, hususan kwa Yahya Zaid aliyekuwa amepasiwa mpira na Mohamed Mustafa. Alichokifanya Yahya Zaid kwa kujiamini kabisa akamgeuza, akampiga chenga Fabrice Luamba Ngoma. Kilichofuata akapiga pasi ndefu kuelekea eneo la kushoto huku akijua kabisa kwamba kama ninavyosema watakuwa walifanyia mazoezi, kwa sababu beki Israel Patrick Mwenda wakati huo alikuwa hayupo eneo hilo, alikuwa karibu na mstari wa unaogawa uwanja eneo la kati. Pascal Msindo ambaye ni beki tatu alikuwa tayari ameshafika huku kiasi kwamba amempita hata Israel Patrick Mwenda, wakati wao walikuwa mpira ndio kwanza upo katika eneo lao la huku. Maana yake ni nini? Walishafanyia mazoezi, walishaisoma Simba huwa shepu yake na kuwaje wakati ikiwa katika negative transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, hususan kwenye build up, kwenye ujenzi wa mashambulizi ya timu pinzani ambayo hapa tunazungumzia Azam mwenyewe. Nini kilichotokea?
Pascal Msindo akadribble mpira akaukokota akaukokota. Wakati huu mabeki wakati akina Bakari, akina Che Malone Fondoh nao walikuwa out of shape nje eneo lao la kiulinzi, wakijaribu kuja kumpress, kumshinikiza Pascal Msindo ile mnyang'anyi, ilikuwa too late. Wakati huo tayari ameshapiga katikati ambako Prince Mpumelelo Dube alikuwa ameshafika na kuunganisha mpira moja kwa moja ambao ulimshinda Ayub Lakred na kuiandikia Azam bao la kwanza katika dakika ya 14 litokanalo na shuti lao la kwanza, kwa sababu walikuwa mpaka muda huo hakuna shuti lolote walopiga la kulenga lango. Wakati huo Simba walikuwa tayari wameshapiga mashuti matatu ya kulenga lango. Matokeo yake mpaka wanafunga hilo bao, Simba walikuwa na mashuti matatu ya kulenga lango dhidi ya shuti moja tu la Azam ambalo lilikuwa ndio bao. Kipindi cha pili walimu walifanya mabadiliko, hususan mwalimu wa Simba Abdelhak Benchikha, kutokana bila shaka na tukio hili lililozaa bao, Israel Patrick Mwenda alikuwa ni miongoni mwa waliofanyiwa mabadiliko kipindi cha pili, hakuwa peke yake. Bakari Hussein naye alifanyiwa mabadiliko na kufanya katika eneo la ulinzi mara moja mwalimu kumuingiza Shomari Kapombe, kumuingiza Kennedy Juma Wilson. Lakini pia alimtoa mshambuliaji wao kinara, hapa anazungumzia Fred Michael Koublan, alimtoa na badala yake akaingia Pa Omar Jobe. Yote ni katika kuhakikisha Simba inaleta inakuwa na nguvu mpya na makali zaidi katika kushambulia, kwa sababu mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika Fred Michael Koublan alihusika katika matukio takriban 13 na mpira, lakini kati ya hayo yote hakuna shuti hata moja lililopiga la kulenga lango wala la kutoka nje. Bila shaka hilo nalo lilichangia mwalimu Abdelhak Benchikha kumfanyia mabadiliko na kumuingiza Pa Omar Jobe, mchezaji wa kimataifa kutoka Gambia ambaye pia kama Fred Michael Koublan wote wamesajiliwa hivi karibuni wakati wa dirisha dogo. Inakumbukwa kwamba katika dakika 36 Fred Michael Koublan alikuwa katika eneo zuri, migongeano ya Simba kuliendea lango la Azam ilikuwa imefanikiwa. Mpira wa mwisho Saido Ntibazonkiza alimletea pasi nzuri sana ambayo alichotakiwa kufanya ni tap in, yani kuugusa tu ili uingie wavuni. Kwa bahati mbaya sana kwa Fred Michael Koublan leo hii alipiga hewa, mpira ukampita. Hili ni miongoni mwa tukio makubwa ambayo alihusika katika dakika 45 za kwanza. Mengineyo kilichokuwa kimgharimu mara nyingi Fred Michael Koublan alikuwa hatulii sana katika eneo lake. Of course alikuwa anaenda kushoto, anaenda kulia, anarudi nyuma, maeneo ambayo ni nje ya eneo tishio kwa mshambuliaji kinara dhidi ya wapinzani ambao hapa tunazungumzia Azam. Matokeo yake kuhusika kwake mara 13 hakukuwa na athari kwenye lango la Azam, ingawa Simba walikuwa wakienda mara nyingi sana kwenye lango la Azam, lakini yeye sio katika wale wa mwisho kumalizia huo mpira akiwa kama mshambuliaji kinara. Ikumbukwe pia mpaka dakika ya 60 kuonyesha ni namna gani mechi ilikuwa tough na ushindani kiasi gani. Mashuti ya kulenga lango, mashuti kwa ujumla, Simba mpaka dakika 60 walikuwa wameshapiga mashuti 10, Azam wamepiga mashuti 8. Katika mashuti 10 waliopiga Simba, 7 yalikuwa ameshalenga lango, Azam walikuwa wamepiga mashuti 3 yaliyolenga lango, lakini Azam ndio walikuwa wakiongoza kwa bao 1, Simba wana 0. Shooting accuracy unaona mpaka kufikia dakika 60 Simba walikuwa 70%, maana mashuti 7 kati ya 10 walikuwa wanalenga lango. Azam ilikuwa ni asilimia around 38%, zaidi ya 30%, kwa sababu mashuti 3 kati ya 8 ndio yaliyolenga lango, lakini wanaongoza 1-0. Lakini alipoingia Pa Omar Jobe kipindi cha pili, purukushani zilianza kuongezeka kuelekea lango la Simba kwa yeye kama mshambuliaji kinara. Pa Omar Jobe alipoingia mpaka dakika 90 zinakamilika, alihusika katika miguso ya mpira mara 9. Katika mara 9 hizi alipiga mashuti 3, yes, lakini ndiye aliyefanyiwa foul katika dakika 90 plus kama tunakumbuka vizuri, ambayo ilisababisha free kick aliyopiga Clatous Chota Chama na kuzaa bao la jioni kufanya mechi iishe 1-1. Lakini pia Pa Omar Jobe purukushani zake zilianzia dakika 51 tu, aliruka na kipa Mohamed Mustafa akapiga kichwa mpira ambao ulienda nje. Lakini pia alihusika katika tukio mojawapo ambalo pengine kama mwamuzi Kayoko angeona vizuri Simba wangepata penati. Kwa marejeo ya video sisi tunanufaika kuangalia marejeo ya picha za video, hakika ilistahili penati kwa sababu Lusajo Mwaikenda alimpiga teke Pa Omar Jobe wakati akielekea kushambulia, akiuelekea mpira ili afunge katika eneo la 18. Ni tukio ambalo kwa mwamuzi hakuliona vizuri wala wasaidizi wake, lilistahili kwa penati bila shaka. Lakini pia alihusika katika hilo tukio ambalo lilifanywa foul na Daniel Amoah, ikawa free kick iliyozaa bao, lakini kwa ujumla alihusika zaidi, ingawa alihusika mpira mara 9, Lakini matukio yake yalikuwa na athari zaidi kuelekea lango la Azam kuliko Fredi Michael Koublan. Dakika 91 kwa mfano, alikimbia vizuri kuwahi pasi nzuri aliyopigiwa na Clatous Chota Chama, ilihitaji tap-in na alipofika mpira ulikuwa umeshapita akawa ameukosa. Kwa ujumla kuingia kwake kuliwasumbua zaidi akina Mandoza, akina Daniel Amoah alikuja kuingia, lakini pamoja na Yannick Bangala Litombo. Daniel Amoah aliingia baada ya kutoka Yaya zaidi. Kwa pamoja walisumbuka zaidi pindi Pa Omar Jobe alipokuwa uwanjani kuliko Fredi Michael Koublan ambaye aligusa mipira mara nyingi. Mwisho wa siku mechi ikaisha kwa sare ya 1-1 ambayo hakika ilistahili kutokana na namna ambavyo timu zote ziliuendea mchezo. Matokeo yake Azam wamefikisha point 32, goal difference tofauti ya mabao ikiwa 25. Simba wamefikisha point 30, tofauti ya mabao ikiwa 15. Yanga bado wanaongoza wana point 37, tofauti ya mabao ikiwa 27. Ligi bado mbichi inazidi kuchanganya, lakini Simba ikumbukwe wamecheza mechi 13, bado ana kiporo cha mechi moja kulinganisha na idadi ya mechi walizocheza Azam wanaoshika nafasi ya pili kwenye msimamo na Yanga wanaongoza kwenye msimamo ambao wao wamecheza mechi 14, Azam mechi 14, Simba mechi 13. Itakuwa vipi? Ni swala la kuendelea kufuatilia uhondo na utamu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ni miongoni mwa ligi bora na inathibitishwa na kile ambacho tumekishuhudia leo hii. Simba mnyama dhidi ya Azam lilikuwa bonge la mechi. Kwa wao hii ilikuwa ni mechi ya 32. Kabla ya mechi ya leo Simba na Azam walikutana kwenye rekodi inaonyesha mara 31. Simba ameshinda mara 14, Azam ameshinda mara 6, sare baina yao ilikuwa ni mara 11. Sare nyingine ya leo inafanya kuwe na sare 12, Azam ameshinda mara 6, Simba ameshinda mara 14, mechi ikiwa ni 32. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii, si mwingine ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.